Genesis chapter number 2 verse 7. Naweza pata msomaji mwenye atakuwa na kipaza sauti akuwa ananisomea maandiko.
Genesis chapter 2 from verse 7.
Yes.
The Bible says, "Now the Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being."
Yes. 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 And God breathed in man, and man became a living being or a living soul. Now, this evening, nataka niwaongeleshe kidogo kuhusu life. Tell your neighbor life. Life. That's what I want to talk about in the next 30 minutes. I am an apostolic preacher, and when you are an apostolic preacher, one of the things you do, you teach the word before you preach. So that when you are making declarations, you make declarations on things people understand. It is wrong to make declarations on things people lack understanding about. And that's why sometimes people get excited, but because they have lacked an understanding, they end up just being excited but not being transformed. Praise the name of the living God. So I love you if you're having a pen and you're having a notebook. There are a lot of things you write. One of the areas, one of the strength God has given me is wisdom. And I believe I'm going to share a lot of wisdom to you tonight. So make sure that you're noting down something, and God is going to bless you. So that by the time we shall be preaching and Mungu alipatia mwanadamu in the book of Genesis. Bwana Yesu asifiwe. Na I'm going to mention a few, naenda kutaja chache, but there are a lot of things ambazo Mungu alimpea mwanadamu. Na ukielewa hizi vitu utapata kwamba wakati unaendelea kuishi hapa duniani ama wakati unaendelea kufanya maombezi, hizi ndio vitu ambazo utakuwa unaambia Mungu akubariki nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. If you want to pray effectively, ukitaka kuwa na maombi ambayo itakuwa effective hapa duniani, ni wakati ambapo unaomba na ufahamu. Saa zingine watu wanaomba, lakini kwa sababu tunakosa kuomba kwa ufahamu, unapata kwamba maombi yetu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unaomba na ufahamu, inakuwa rahisi kukumbusha Mungu kanuni zake na inakuwa rahisi maombi yako kujibiwa. So kuna vitu vingi ambavyo Mungu alikusudia kumpatia Adamu in the book of Genesis. Na ujue kwamba sisi wote ni wanadamu, tunatoka kwa Adamu, na hizi vitu ambazo Mungu alipatia Adamu, they are part and parcel of our lives. Bwana Yesu asifiwe. Now, kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpatia Adamu ni uwepo wake, the presence. Bwana Yesu asifiwe. The first thing that God gave man was his presence. Ukisoma Genesis chapter number 1 verse 1, maandiko inasema kwamba in the beginning God created the heavens and the earth. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. So the first thing, kitu ya kwanza Mungu alipatia Adamu ilikuwa ni uwepo wake, the earth. You need to understand kwamba ukisoma Biblia ama ukistudy maandiko vizuri, earth ambayo ilipewa to Adam was Eden. Na Eden inamaanisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So the first thing ambayo Mungu anataka mwanadamu akuwe nayo ni uwepo wake. Let me tell you, kitu ya kwanza Mungu anataka ukuwe nayo si gari. Kitu ya kwanza Mungu anataka ukuwe nayo si huduma. Kitu ya kwanza Mungu anataka ukuwe nayo si pesa. Kitu ya kwanza Mungu anataka ukuwe nayo ni uwepo wake. The presence. Na ndiposa siku moja Daudi wakati anafanya maombi ya toba in Psalms 51, Daudi anasema kwamba Mungu usiniondolee uwepo wako. Anasema kwamba cast me not away from your presence and take not thy Holy Ghost from me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Let me tell you, you can lose everything on this world, but when you still have the presence of God, you will receive everything. You will receive everything. Unaweza poteza kila kitu hapa duniani, lakini kama bado uko na uwepo wa Mungu, bado utapokea kila kitu. There are things that are irrelevant without the presence of God. And there are things that will make you relevant.
Presence of God. Unaweza kuwa kwamba Mungu amekupea kipawa, lakini kama hauna uwepo utakuwa irrelevant. Lakini ukibeba uwepo wa Mungu, God makes you relevant in every place that you go. In every place you go. That's why kama kuna kitu yafaa utamani on a daily basis ni kwamba Mungu uwepo wako uwe pamoja nami. That's why wakati Musa alielewa hii kitu, wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa wamemkosea Mungu na Mungu alikuwa anataka kuharibu wana wa Israeli. Na Musa akaambia Mungu, hapana, hauwezi haribu hawa watu because ukiwaharibu watajuaje kwamba wewe ndio Mungu uliowakomboa kutoka Misri? Na Mungu akaambia Musa, basi nitafanya nini? Nitakutumia malaika. Lakini Musa akamwambia, hapana, mimi hatutatoka hapa mpaka uwepo wako uende na sisi. Musa aligundua kwamba uwepo wa Mungu usipoenda pamoja na yeye bado wangeshindwa kwa vita. The only important thing you need in your life is the presence of God. The presence of God. Ambia jirani yako, the presence. The presence of God. You better die poor but carrying the presence of God. But carrying the presence of God. Tunaishi kwa kizazi ambacho watu hawavalue uwepo wa Mungu. People are valuing money more than the presence of God. We are living in a generation where people value beauty more than the presence of God. We live in a generation where people value cars more than the presence of God. Lakini Daudi anasema, cast me not away from your presence. You can take my car, but don't take your presence from me. You can take my wife, but don't take my presence. Let the presence of God dwell in you richly. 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 Let me tell you. Ukitoka kwa uwepo wa Mungu, kuna vitu huwa zinaanza kukufa kwa maisha yako. Wakati Adamu alitoka kwa uwepo wa Mungu, kuna vitu zilianza kukufa ndani ya maisha yake. Ndani ya maisha yake. Tell your neighbor, the presence of God. The presence of God. You need the presence. It is too dangerous for you to open a church that don't have the presence of God. It will be in vain. It is too dangerous for you to open a business without the presence of God. What brings customers is not your knowledge. What brings customers is the presence of God. Praise the name of the living God. Kitu cha pili Mungu alipatia Adamu ni baraka. Ambia jirani yako baraka. Baraka. The blessing. The Bible says in Genesis 1:28, and he blessed them all together. And he said, I feel like I should preach in this. Nendeni na mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatarajia kwamba kila kitu ambacho unafanya kitazalisha. That's why utasa ni agenda ya shetani. Utasa si agenda ya Mungu. Mungu anatarajia kwamba kila kitu ambacho unafanya kizalishe. Kama ni huduma izalishe, kama ni jamii izalishe, kama ni biashara izalishe. Mungu anatarajia umove from glory to glory, from one level to another, from one business to another, from another dimension to another dimension. That is the will of God. To declare to somebody in this place. Ukikaa miezi mitatu kama usongi level yoyote, no, you are under attack. You are under attack. It is not in the will of God for you to be barren. It is in the will of God for you to reproduce. That's why shetani akitaka kuattack watu wa Mungu, huwa anawaattack na utasa. Anawaattack na utasa. Unafanya huduma miaka 20 na hakuna hata branch umefungua. Utasa. Umehubiri 20 years lakini watu wakiangalia ndani ya maisha yako, there is nothing that has been productive. Umefanya biashara 10 years, hakunanga profit unapata, ni hasara tu na hasara. Na ikienda sana ni wewe unachukua hiyo sukari ya duka unakunywa chai. Duka hiyo inaanguka. Barrenness. But God expects us to move from glory to glory. Tell your neighbor, from glory to glory. From glory to glory. Ay, ay. Hata urembo pia yafaa isonge from glory to glory. Hata mavazi yenye unavaa, si nguo yenye ulivaa last year tena ndio unataka kuvaa harusi ya Idi. God expects you to move from glory to Ngojea kuvaa hii Christmas. Kuna vitu unachoka nazo, unapeana, unasema Mungu wangu ako na vitu bado anaweza nibariki. God, maandiko inasema our God shall supply exceedingly abundantly according to his riches in glory. In glory. In glory. God can supply. So utasa si ajenda ya Mungu. Ay, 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 ay. That's why siku moja wana wa Israeli wakati walitoka Misri wakakuwa ndani ya jangwa, maandiko yanasema kwamba walikuwa wanazunguka mahali pamoja, walikuwa wanazunguka kwa mlima. Siku moja Mungu akachoka. Maandiko yanasema kwamba Mungu mwenyewe akashuka, hakutuma malaika, yeye mwenyewe alishuka na akawauliza, mumezunguka huu mlima vya kutosha, ni nini mnafanya kwa huu mlima? Huu ni wakati wenu wa kupasua na mtazamie juu. I come to declare to you in the name of Jesus, this is your year to break forth and turn northwards. And turn northwards. Mungu alimpatia Adamu, Genesis 1:28 bado aliwaambia kwamba listen, alisema go be fruitful, alafu akasema and multiply. And multiply. Now kuna tofauti ya kukua reproductive na multiplication. Unaweza kuwa uko reproductive but you are not multiplying. For example, unaona hii maua ukiipanda inaweza amka na itoe maua tofauti tofauti, imereproduce. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka uchukue hii mbegu upande maua ingine, sasa zitakuwa zimemultiply. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hataki tu ukue reproductive, Mungu anataka pia umultiply. Umultiply. Now what is multiplication? Multiplication ni wakati Mungu anaanza kuku increase in influence. Unaanza kuguza maisha ya watu wengine. Unaanza kutouch maisha ya watu wengine. Unaanza kuguza different countries by what you are doing. By what you are doing. That is now multiplication. God needs to bless you so much to an extent you can be a blessing to others. You can be a blessing to others. By the way, God does not bless you for you. God blesses you for others. Mungu huwa hakubariki ili uinue standard yako. Mungu anakubariki ili uinue maisha ya watu wengine. That is the agenda of God. That is multiplication. The third blessing ambayo Mungu alipatia Adam ilikuwa dominion. Dominion. Go and subdue over everything on the earth. Dominion. Dominion. Mungu anataka ukuwe a ruler. Mungu anataka ukuwe a master over everything on earth. That's why ukiwa ndani ya Kristo hakuna kitu yafai kubabaishe. Kwa sababu gani? Kuna mamlaka imewekwa juu yako kwamba kila kitu ambacho kiko duniani kinaweza kuwa chini yako. God has given you that authority. That's why you should never be shaken of the devil. The Bible says that the devil is under our feet. Under our feet. So God has given you authority. Bwana Yesu asifiwe. So the first gift Mungu alipea mwanadamu ilikuwa the gift of presence. The second gift ilikuwa the gift of a blessing. The third gift ambayo Mungu alipatia Adam, it was the gift of helpers. The gift of helpers. Genesis chapter number 2 verse 23. Maandiko inasema kwamba and God said it is not good for man to be alone. I will create him a suitable helper. I will create him a suitable helper. In this world, kwa hii dunia hauwezi shinda peke yako. You need somebody. You need somebody. Let me tell you, the key to your next level is not with God. The key to your next level is with a man. The key to your next level is with somebody. You need people. Ni ujinga sana kuomba kwamba unataka Mungu na hutaki watu. Ni ujinga. Ni ujinga.
Msaada wako unatoka kwa Bwana, lakini Bwana hutumia watu. Bwana hutumia watu. God uses people. Ili mimi nikuje nihubiri hapa, si Mungu amenileta, ni Mange sana amenileta hapa. God uses people. Let me tell you, God will not take you to America. Lazima kuna mtu atakuwa America mwenye atakuconnect huko ndio uende. So you need the gift of helpers. Unahitaji watu wa kukusaidia. Let me tell you, your next level is in the hand of a man. It's in the hand of a man. Unahitaji watu. Unahitaji watu. Brethren, mtu kama mimi masomo yangu, I never paid school fees in Form 4. Why? There was a man that God brought in my life, akanipeleka boarding school. Why? The gift of helpers. The gift of helpers. I have gone to minister to nations, not because I am a good preacher, but there are people who holded my hand and took me to nations. The gift of men. Do you know watu ambao wanateseka? Hapana, huyu ndugu hatuwezi muona akiangamia namna hii. Tutasimama na yeye, tutaomba na yeye. Kama ni pesa tutasimama na yeye. May God arise men who can stand with you. Whom am I prophesying to? May the gifts come your way. May helpers come your way. In the name of Jesus. The ministry of helpers. Can I tell you something? Wale wahubiri mnaonanga wako powerful, they are not powerful. Some of you here, you are powerful more than them. The only thing they have ni kwamba wako na watu ambao wamewashika mikono. Wako na watu. The problem with you, your own family is fighting you. You still don't have people. And you want to go far. You are still fighting the demons of your father's house. Listen. Do you know kuna watu hawezi laani kwa hii dunia? Wewe unaweza laani mtoto wa Uhuru Kenyatta?